Atujalie neema ili tuweze kufika mahali pazuri.
Amina.
Ninataka kumalizia lile eneo ambalo lililobaki. Tulikuwa na vipengele viwili vya kumaliza katika somo letu la sasa nimeokoka, ili tuweze neema itoshe tena kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo nakumbuka katika somo la mwisho, kipengele cha mwisho ambacho tulikuwa tunakiangalia kilikuwa ni cha sura ya 5, ambacho ndio nataka mimi nitaconnect kuanzia hapo. Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Kwa hiyo nitaunganishia kuanzia hapo ili tuweze kwenda pamoja. Na kile kipengele cha namba 5 ambacho tulikuwa tukikitazama kilikuwa ni kipengele ambacho kinahusiana utakatifu, kujizoesha kuishi maisha matakatifu, ambacho kipengele hicho tulikaa nacho sana kwa sababu ni eneo nyeti sana. Kwa hiyo tulikaa sana hapo na kwa hiyo tulikuwa tumebakiza cha 6 nafikiri na cha 7, yes, cha 6 na cha 7. Kwa hiyo nataka nihame katika hiyo ya utakatifu, lakini nataka niseme kidogo kabla ili tuweze kuvuka.
Amina.
Katika kujizoesha kuishi maisha matakatifu tunatakiwa kutamani, yani tunatakiwa kutamani kuishi kama yani kuishi maisha yanayofanana na Yesu. Katika kutamani kujizoeza kuishi maisha matakatifu, tunatakiwa tuwe na matamanio ndani ya mioyo yetu ya namna gani ambavyo ninavyoweza kuweza kumfanana Kristo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na katika hayo ama nitakavyoweza sasa tamanio hilo likiwa ndani yangu, kwa lugha nyepesi, tamanio hilo likiwa ndani yangu, ina maana itaniwezesha mimi kuepuka kuwa na dhamira mbaya ndani ya moyo wangu. Itaniepushia dhamira mbaya ndani ya moyo wangu. Tukisema kwamba itaniepushia dhamira mbaya, kwa sababu nimeona nimepewa haya kama nyongeza, kwa sababu nilikuwa najua nishafunga, lakini sasa nafikiri kuna mtu Mungu anataka kusema naye hapa.
Mm.
Dhamira mbaya ni nini? Dhamira mbaya ni mawazo mabaya, nia mbaya, hisia mbaya. Hivyo vitu vinakaa ndani ya nafsi ya mtu na ni vitendea kazi vya kwenye nafsi, kwa sababu nafsi ya mtu ndiyo mtu mwenyewe. Ukiitafuta nafsi huwezi kuiona, na hata ukimtafuta Hellen huwezi kumuona. Sasa kwa sababu mimi utauona mwili uliombeba Hellen, lakini Hellen huwezi kumuona. Hellen utamuona katika dhamira njema ama dhamira mbaya, ambapo dhamira hizo mbili, yani eza ni njema ama ni mbaya, ndio inayomuingiza Hellen kwenye utendaji. Sasa ninapoingia kwenye utendaji ndipo utanijua katika kile ninachokitenda kwamba kumbe ndio iko hivi, kumbe hivi, kumbe hivi, ama muonekano wangu, maneno yatakayotoka katika kinywa changu, hivyo na hivyo na hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kutamani kuishi kama Kristo Yesu kutaniondolea ile dhamira mbaya ambayo hukaa ndani ya mwanadamu pasipo yeye kujitambua. Inajificha ndani ya nafsi pasipo yeye kujua. Inajificha ndani ya nafsi, alafu ndio inakamata yale maeneo ya utendaji wa nafsi. Inajificha ndani ya nafsi na kukamata maeneo ya utendaji wa nafsi. Maeneo ambayo ni ya utendaji wa nafsi ndio haya ambayo nimesema, dhamira mbaya inaenda kukamata nia ya mtu, na ndivyo mtu anabeba nia mbaya. Dhamira mbaya huenda ikakamata hisia za mtu na mtu akawa na hisia za tamaa mbaya. Dhamira ya mtu, kwa hiyo dhamira inakaa imejificha na huwezi kuiona. Sasa ili basi mimi niepuke kuwa na ile dhamira mbaya, yanipasa kutamani sasa kuyaishi maisha yaliyo matakatifu.
Amen.
Kwa hiyo nitakapokuwa na matamanio hayo, ndivyo nitakavyokuwa naendelea kuisukumia mbali ile dhamira mbaya kutoka ndani yangu. Kwa sababu wakati napokuwa sijaokoka, dhamira mbaya inakaaga ndani ya mtu, iko, kwa sababu ndio inayobeba ama ndio inayokusanya yale mabaya maovu ya shetani na kuyahifadhi ndani ya mtu, kwa maana ndani ya nafsi. Sasa sitaingia sana huko kwenye nafsi kwa sababu na lengo langu nataka vipengele vile viishe leo. Leo tukajikuta hapa tunaondoka
Amina.
hatujamaliza. Kwa hiyo Nafsi yangu inakuwa imehifadhi hivyo vitu, lakini kupitia ile dhamira. Sasa ninapokuwa nimeokoka, kitu ambacho huwa kinafanyika na mwanadamu anakuwa hajui kinavyofanyika ni ile dhamira mbaya inavyoondolewa ndani yake. Sasa hiyo ndio hali ambayo watu wanashindwa kuielewa kwamba kuna kitu, hiyo ndio operation inayofanyika ndani ya mtu anapokuwa ameokoka. Na operation hiyo inapofanyika ndani ya mtu ndiyo huleta badiliko la mtu. Kwa hiyo ili mimi nilikuwa mwizi, nilikuwa hivyo mtukanaji, nilikuwa malaya, nilikuwa nani, muongo na nini na nini, ili lile badiliko la kuwa muongo na kuhamia kutokuwa muongo liweze kutokea, lazima dhamira mbaya ishughulikiwe. Na ile dhamira mbaya sasa inaposhughulikiwa ni operation ambayo inafanyika ndani ya nafsi, ambapo kwa mtazamo wa macho ya kibinadamu huwezi kuiona. Jinsi gani inafanyika huwezi kuiona, kwa sababu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka niliwashuhudia, kama sio hapa itakuwa ni pale kwenye semina, nikasema ni namna gani mimi malaika walikuja wakanifungua hapa kama kitabu, wakafanya hiyo operation. Kuna watu wanaokoka alafu wanachukua muda mrefu sana kabla hawajapita katika operation hii. Lakini kila mtu, yani kwa lugha nyepesi ni hii, ili uweze kuingia mbinguni, hiyo operation lazima uipate. Whether itakuchukua miaka, itakuchukua siku baada ya kuokoka, itakuchukua miaka baada ya kuokoka, itakuchukua weeks, itakuchukua mwezi, lakini inategemea ni wakati gani ambapo Bwana ameandaa operation hiyo ifanyike kwako, na ni jinsi gani ambavyo wewe umejiandaa kwa ajili ya kuruhusu operation hiyo ifanyike kwako. Kwa sababu kuna wakati mwingine pamoja na kwamba tunakuwa tumeokoka, tunakuwa tunazuia kwa kuendelea kuhifadhi ile dhamira mbaya, ama kwa kupenda kuhifadhi ile dhamira mbaya. Kwa hiyo kila wakati ambapo Roho Mungu anataka kushughulikia ile dhamira mbaya, mimi naizuia, naizuilia, kwa maana naiprotect, nailinda, pamoja na kwamba ni dhamira mbaya iko ndani yangu. Kwa hiyo ndio utakuta kwamba kuna mtu ameokoka anaishi miaka 20, yuko ndani ya wokovu, lakini mtukanaji. Maneno yasiyofaa yanatoka katika kinywa chake. Tabia mbaya zinaonekana ndani yake. Ndio maana unaona nikifundisha hata hapa, nakumbuka nilishasema nikasema kuna vitu ambavyo havihitaji maombi. Dhamira mbaya kuondolewa ndani yangu hainihitaji mimi kufunga, inanihitaji mimi kukubali. Inahitaji mimi kujiachilia. Inahitaji mimi kufanya maamuzi ili nimruhusu Roho Mtakatifu aje akafanya. Yeye ndio anafanya, sio mimi. Hiyo ni operation. Unaona, hata kama nina huo ugonjwa unahitaji operation na mimi nikazuia, daktari hawezi kunifanyia operation. Kwa hiyo hiyo iko nje ya uwezo wangu, japo iko ndani ya uwezo wangu. Kwamba uwezo wangu mimi ni wa maamuzi, wa kukubali na kujiachilia daktari afanye kazi yake. Kwa hiyo dhamira mbaya inaondolewa ndani ya mtu wakati Roho Mtakatifu amesimama kuifanya hiyo kazi mwenyewe. Na kama ninavyosema kwamba hautaona, hautajua imefanyikaje. Bwana akiweza kukuonyesha kama mimi alivyonionyesha haya, ama wakati mwingine anaweza ukawashangaa tu ni kimya, ila utakuja kukutana na matokeo. Utaanza kushangaa ile nasema kwamba sasa hivi wewe unasikia kama vile kuna hali fulani nilikuwa nayo, mbona sasa hivi sioni? Kuna tamaa fulani nilikuwa nayo sioni, nilikuwa nasema sana uongo, mbona sasa hivi naona imepungua? Yaani kuna vitu utaanza kuona baadaye, unakaa unasema mbona kuna hali fulani sioni tena, inakujia kama vile ghafla kwa kushtuka, kwa sababu tayari ulishafanyia operation na ulishatengenezewa mazingira na kile kidonda kilishapona. Kwa hiyo unafika mahali pa kushtuka na kuona imetokea, kuna badiliko limetokea. Kwa hiyo badiliko lolote linalotokea ndani ya mtu aliyeokoka ni ashirio ya kwamba dhamira mbaya imeshughulikiwa ama inashughulikiwa, sababu inategemea kwa kina gani na kwa jinsi gani, kwa upana upi mtu alikuwepo ndani ya ule ufalme wa shetani wakati akiwa hajaokoka. Sababu watu wanatofautiana. Kuna watu wengine ambao wanakuwa ni wema tu hata kama hawajaokoka. Kwa hiyo wale wanakuwa hawajaingia kule ndani, yani kuna kazi yao, kazi ya kushughulikia kwao sio kubwa sana. Na kuna wale ambao ndio kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu itoshe katika hilo. Kwa hiyo katika kujizoesha kuishi maisha matakatifu, natakiwa niwe na matamanio ya kuishi kama Yesu, kwa maana kwamba niyaangalie maisha ya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, na namna ya kuyaangalia ni kupitia neno, kwamba Kristo Yesu aliishi vipi hapa, alifanya nini, alisema nini. Kwa hiyo pale ndio nitajifunza. Kama nilimuona Yesu akifanya mizaha mingi, basi na mimi nifanye mizaha. Ndio maana nasema kwamba kutamani kuishi hivyo nitajifunza kupitia neno. Kama Yesu nilimsikia hapa, kuna niambia Yesu alitukana tukana akazungumza vitu vya ajabu ajabu.
Na mimi itakuwa hivyo. No. Kwa hiyo vitu vya sasa nikisema kutukana sizungumzii kusema sijui upumbavu ama ujinga ama nini, kwa sababu haya yako ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujinga ni kutokufahamu. Kwa hilo sio tukano wala sio tusi. Upumbavu pia ni ubishi usiokuwa na kujua ndani yake. Ubishi uliojaa maswali usiokuwa na kujua ndani yake ambao umebeba ujinga. Kwa hiyo ndio upumbavu. Sasa ni tofauti, lakini kuna watu wengine wanabeba mizaa ambayo sio mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapoenda tukimaliza hiyo, andika Matendo ya Mitume 24 mstari wa 16, wewe unayeandika. Nilisema tu tunakuja na vitabu na madaftari na kalamu. Tujenge hiyo tabia, kwa sababu tunapojifunza haya yatakwenda kutusaidia. Kama uandiki basi hata ukirekodi ni sawa. Mimi mwenyewe nafundishaga kwa sababu sio nakuwa sijui yanatokea wapi. Unakuta umepewa kitu kidogo tu kaseme hiki. Kwa hiyo unakuta kinaendelezwa, Roho wa Mungu mwenyewe anasema. Ninapokwenda kukaa, ndio maana mimi simu yangu haitokagi hapa na rekodi. Nakwendaga kwenda kukaa kusikiliza, inanifundisha. Na nakutana na kitu kipya mimi mwenyewe pia nasema, ha, kumbe ndio hivi najifunza, kwa sababu wakati ninapofundisha hapa sio mimi. Ni Roho wa Mungu unakuta sana anasema na kanisa, na mimi ni kanisa. Amen. Kwa hiyo sasa hii unakuta natumia tu kinywa changu. Amina. Ili aseme na sisi. Sasa jifunze hilo kuandika, na kama una rekodi ni vizuri, lakini ukiandika itakusaidia pia baadaye. Utaweza kumsaidia na mtu mwingine pia. Kwa hiyo andika hiyo Matendo 24 mstari ule wa 16 ambaye Biblia inasema hivi. 14 24, sorry. Mstari wa 16 anasema, nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia za Mungu, sorry, isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Umeona eh? Nisiwe na hatia mbele za Mungu wala mbele za wanadamu. Kwa maana hiyo ni kwamba ninapojizoeza kuishi maisha matakatifu, inanitengenezea mimi mazingira ya kuondolewa hatia mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo sio mimi nitataka ile hatia kwa maana kuonekana kwamba nina makosa, sio mimi ndio nitafanya iwe. Ninavyoendelea kujizoeza kwamba kuishi yale maisha matakatifu, dhamira ile mbaya inapoenda ikibadilishwa, dhamira njema inaingizwa ndani. Kwa hiyo kinaondolewa kile kibaya, kinaingizwa kilicho chema. Kinaondolewa dhamira mbaya, inaingizwa dhamira njema. Kwa hiyo ile dhamira njema itakapoingia ndani yangu, ndivyo nitakavyoonekana mbele za Mungu. Kwa hiyo sio mimi nitasema sina dhambi, sio mimi nitasema kwamba nina dhamira njema mbele za Mungu, sio mimi nitataka iwe hivyo, lakini kwa sababu ile dhamiri mbaya ilishaondolewa, nimeiruhusu ikaondolewa, nikaruhusu dhamiri njema ikaingia ndani yangu, ndivyo nitakavyokuwa nikionekana hivyo mbele za Mungu. Amen. Akinitazama. Na ndivyo nitakavyokuwa naonekana mbele za wanadamu pia wakinitazama. Na hiyo ni ndio hatua ambayo mtu anaweza akaaminiwa. Ukisikia kuaminiwa ili udhaminiwe, ndio hatua hizi. Ni hatua ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho kama nilivyosema, kwa hiyo huwa hazionekani. Kuna watu huwa wanajitahidi ili kuweza kuaminiwa katika mtazamo wa kibinadamu, bado haitaweza kukufanya ukaaminiwa, kwa sababu kama ndani ule mzizi bado upo, kuna siku utabadilika. Kuna siku lile ovu litaonekana, kwa sababu lipo ndani, limejificha. Kama nilivyosema, dhamiri ile mbaya inabeba. Kwa hiyo kwenye kile kifuko unakuta bado kipo kule ndani. Lakini wakati niliruhusu ikang'olewa, ikaondoka, ikaingizwa dhamiri njema, yani ni kwamba hata mtu akaangusha milioni 10 hapa, ile dhamiri njema iliyoko ndani yako haitakupa wewe kuzichukua. Yani kwa maana kwamba unasema hapana, hizi si fulani ndio ameziacha hapa, wacha nimpelekee la haki. Hata kama ni nyingi namna gani. Hata yani hauta ile hali ya kudhulumu ndani yako haitakuwepo, kwa sababu lile shina lishang'olewa. Sababu kama dhamiri mbaya haipo, mimi naiba kutokana na dhamiri ipi? Kwa hiyo ndio uweze kuelewa kabisa kwamba katika yale matendo yatakayofanyika kwa nje katika mwili wangu, Ni matokeo ya kile kilichoko ndani yangu. Kwa maana hiyo sasa ni mtu unapaswa unajipima wewe. Ni nini ambacho kinachoonekana kwa nje kwako? Maneno gani yanasikika katika kinywa chako? Tabia gani zinazoonekana katika maisha yako? Mwenendo gani ambao unaosomeka kwako? Hayo ni matokeo ya dhamiri iliyoko ndani yako. Kwa hiyo hayo na yanifanye mimi sasa kuona no, hii kwa kweli kumbe hii ndio hii, wacha Bwana Yesu hii mimi siitaki. Unaorodhesha. Mimi huwa nafanyaga hivyo. Unaorodhesha, unaorodhesha, unaorodhesha hiki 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 hiki. Alafu nakwenda nacho mbele za Mungu. Kwa hiyo itaondoka. Amen. Itaondoka kwa sababu umeipeleka sasa mbele yake na umemruhusu, amekuja, atakuja aweze kuondoa kile ambacho kiko ndani, ambacho ndio yeye atakapokuja hata kuja kuchota mchanga, kwa maana zile tabia sijui maneno, hii ndio dhamiri hii. Atakuja abebe hii container atoke nayo na ua lake na mchanga wake na kila kitu kilichoko kule ndani. Kwa maana kwamba container hiyo ilikuwa imebeba nini ndani yako? Chochote kilichokuwa kimebebwa ndani yako kitabebwa kitoke nje, kwa sababu kile kikapu ama ile container, kisanduku ambacho kilichokuwa kimeabeba hayo ndio kimekuja kutolewa. Na kinafanyika hivyo kwa sababu hawezi Roho Mtakatifu akaondoa vilivyoko huku ndani akaacha hivi. Hii bado ni product, ni chombo cha adui. Na hii inapokuwa imebakia ndani yangu ni kwamba bado inahitaji kujazwa. Na shetani atakuja atajaza tena. Atayatengeneza mazingira ya kuyajaza. Yaani sijui nizungumze nini hapo, lakini atatengeneza mazingira. Kwa sababu pale ndipo atakapokuja aidha na tamaa. Kwa mfano, yani kwa mfano niseme kwamba kama ingekuwa ndio hivyo, lakini sio hivyo. Kwa mfano kama ndio amekuja Roho Mtakatifu akaondoa mchanga, akaondoa na hilo ua, akaacha ile container pale ambaye dhamiri imeachwa, lakini amekuja ameondoa ile maneno mabaya, ameondoa labda tabia mbaya hivyo. Kwa hiyo mimi sasa sisengenyi, kwa hiyo mimi tamaa wanaume sina, mimi sasa sijui siibi, sijui nini. Utakaa mwaka, unaweza ukakaa mwaka mmoja, ukakaa miaka miwili, miezi inategemea. Baada ya muda fulani usifikiri shetani kalala. Kwa sababu gani? Product yake anaidai iko hapo. Huwezi kufungia mali ya mtu nyumbani kwako alafu kisha ukafikiri kwamba atakuja tu kujifuata. Kuna siku atakuja, atajitokeza. Hata kama ni baada ya muda gani, lakini atakuja. Kwa hiyo atakuja. Na atakuja akiangalia yale mazingira kwanza, atayasoma ndipo aone uwezekano uko vipi wa mimi kuweza kuifuata ile container yangu. Na sio kwamba anakuja kuichukua aondoke nayo, kuijaza tena ikiwa pale. Kwa sababu yeye alihifadhi kule ndani ili awekee bidhaa zake. Kwa hiyo ataangalia mazingira, atayaona mazingira, asema huyu anajifanya kwamba sasa hivi ndio ati sijui nini nini nini, anaomba sana. Aha, ameachana na wale marafiki wabaya. Aha, aha. Yaani anakusoma kwanza. Akishakusoma anakutengenezea mazingira. Anaweza akamleta mtu kama rafiki. Lakini ndani ya rafiki yule kumebebeshwa uovu ambao hata yeye hajui. Lakini yeye sasa atakuja kutumika kama chombo cha shetani kwa kusudi moja tu. Yeye ndio atakayebebeshwa sasa bidhaa za kuingizwa ndani yako zikakae kwenye ile dhamiri. Kwa hiyo utajikuta mtu atakuja kama rafiki na ni mara ghafla imeshakuwa ni historia nyingine. Labda atakuudhi ama atakuumiza. Akishakuumiza moyo wako utaanza kuuma na kughafilika, mlango ule uko tayari, na ukishafunguka ule mlango ni rahisi hichi chombo kuweza kujazwa tena. Kwa hiyo atakuja tu ataweka kitu kidogo. Akishaweka kitu kidogo basi ina maana ule mlango hauwezi kufungika kwa sababu mali yake sasa ishaanza kuwekewa kule ndani. Kwa hiyo ataanza kutengeneza mazingira, mazingira, mazingira. Baadaye wewe hujui, baada ya miezi 6, baada ya miezi 7 wokovu wako unaanza kuwekewa alama ya ulizo. Kwa sababu tayari vitu vya shetani vimeanza kuingizwa kule ndani. Unaanza kuona na wewe pia masharti fulani fulani unaanza kuyalegeza. Kama ulikuwa na hali fulani unaanza kuona kwamba kumeanza kwenda hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona mtu sasa hivi unamshangaa kwamba mtu ameokoka, mbona alikuwa hayuko hivi? Haya mambo huwa yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Alafu nyinyi ndio sisi tunakuja kuona matokeo, tabia na mambo mengine yanayofanyika katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhamira mbaya inaondolewa, alafu dhamira njema inaingizwa ndani ya mtu ili kumfanya mtu huyu aweze kuitimiza haki. Kwa sababu dhamiri mbaya inapokuwa ndani ya mtu, mtu huyu ameokoka, ni mtumishi wa Mungu, sijui ana miaka 40 kwenye wokovu, ana miaka 100 kwenye wokovu, hawezi kuitimiza haki ya Mungu. Kwa sababu anakuwa ni mtu wa vipindi, sawa sawa na mtu anayeshikwa na homa ya vipindi. Tunafahamu kabisa kwamba homa za vipindi Sio ugonjwa, bali homa za vipindi imebebwa ama imebeba ugonjwa ndani yake. Kwamba unakuta labda mtu ana ukimwi mathalan, unasikia kwamba mtu anapata homa za vipindi, ama anaweza kawa na malaria, lakini unamwona anatembea anafanya kazi zake, alafu ghafla unasikia kama vile ameshaanza kunyong'onyea, anasikia baridi, anasikia hivi na hivi. Homa zinatokea kwa ghafla ghafla kwa vipindi maalum tofauti tofauti, lakini zile homa zimebeba malaria ndani, ama zimebeba typhoid, ama sijui zimebeba nini, zimebeba hata corona, zimebeba nini. Lakini yule mtu ile homa ya vipindi sio ugonjwa, uko ugonjwa kule ndani. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu huyu anaanza kuonyesha vicheche za aina fulani fulani ambazo ni mbaya. Kwa hiyo anakuwa hawezi kuitimiza haki ya Mungu kwa sababu ni mtu wa vipindi vipindi. Kuna vipindi fulani fulani homa inakuja juu. Kwa nini? Kwa sababu ni mgonjwa. Na ule ugonjwa hauonekani sasa kwa nje, ni mpaka apite kwenye vipimo ndio atakapoweza kujulikana ugonjwa wake ni upi. Kwamba hii homa ya vipindi ni nini hasa kinachomsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akishapitishwa kwenye vipimo ndio ataweza kugundulika. Sawa, mtu unaweza kwenda kwa daktari leo ukasema nasikia homa jioni sio na nini, okay, ukapewa tu dawa, kameze dawa, ukimaliza alafu utarudi. Ama ukiona hali inaendelea utakuja. Wakati huo sio kwamba wamekupa hiyo ni dawa ya kupunguza maumivu na kutuliza ile homa, lakini hawajatibu ugonjwa. Aya, ukaenda ukakaa ukakaa ukaona umejisikia vizuri ukaendelea na mambo yako. Ghafla ghafla tena umemaliza mwezi, miezi miwili unashangaa tena homa hiyo. Ama wiki mbili homa hiyo. Unarudi tena hospitali. Kwa hiyo inategemea kwamba wakati huo sasa daktari atasema hapana, sasa tuchukue vipimo hii hii na hii na hii na hii. Ndio naenda kupelekwa kwenye vipimo, ndio inakuja sasa kugundulika kwamba kumbe zile homa za vipindi ugonjwa ndio huu ambao unaokutesa. Sasa ili uweze kuwa mzima, kitu gani kinatakiwa kifanyike? Kwa ndio maana nikasema kwamba dawa unazokuwa umepewa mwanzo ni za kuondoa, yani kupunguza, kutuliza zile homa za vipindi, lakini sasa ndio utaanza kutibiwa. Ndio maana unakuta kuna watu wanakuwa wamelala hospitali, yani wao wanakuwa bado wako mahabusu wakati huo. Watu wamelazwa hospitali lakini hawajaanza kutibiwa bado. Unakuta mtu anakuambia ni vipimo tu, atakuja tena asubuhi achukue vipimo, atakuja kwa sababu ili waanze kumtibu, lakini utakuta anapewa dawa. Zile dawa za kupunguza maumivu kutokana na ile hali alionayo kwa wakati huu. Lakini unakuta mpaka aanze kutibiwa ni mpaka vipimo viweze kutoka na daktari waridhishwe kwamba wamechukua hiki na hiki na hiki kulingana na zile dalili wanazozijua wao, kama walivyosomea wanajua kwamba mtu wa aina hii atakuwa ni either hii ama hii ama aina hii, na baadaye ndio wanaanza kutibu. Kwa hiyo ndio wanaanza kushughulikia lile tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wengi sana ambao tumeokoka tunaishi kwa staili hiyo, na ndio maana tunajikuta kwamba tunaishi katika homa, tukiwa na homa za vipindi vipindi. Leo mzima, baada ya mwezi mmoja ameshikwa na homa amelala. Baada ya mwezi mmoja mzima, baada ya mwezi mwingine ameshikwa na homa, lakini anaweza kutembea. Kwa hiyo unakuta mtu ni mgonjwa lakini anaweza kuja kanisani. Mtu ni mgonjwa lakini anaweza kuomba. Mtu ni mgonjwa lakini anaweza kusimama madhabahuni akahubiri na akaongoza vitu na akafanya vitu. Kwa hiyo ile anakuwa yeye mwenyewe anajiona kwamba yuko sawa, lakini ni mgonjwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili ugonjwa wako uweze kujulikana, ndio haya sasa tunaosema. Kwa sababu sasa tunakuingiza katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ugonjwa huu tunaojifunza hapa wa dhamiri unatambulika kwa namna ya rohoni, sio kwa namna ya mwilini. Kwa namna ya mwilini wewe ukitoa maneno yako ya ajabu ajabu, yale ni matokeo. Na kwa mtu anayefahamu hili, anaposikia tu anajua huyu mtu ni mgonjwa. Huyu mtu ni mgonjwa, hata kama ni kitu gani, mtu ni mgonjwa. Hata kama anaonekana kwamba yuko hapo kanisa, hata kama anaonekana ni mtumishi, hata kama ni anajua huyu mtu ni mgonjwa, sio mzima. Pamoja na kwamba anaonekana akitembea. Yaani kuonekana kwako kutembea ina maana kwamba kutokana na zile activities unazofanya za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili niweze kutimiza haki ya Kristo Yesu, ni lazima niweze kuyaishi ama kutamani kuyaishi yale maisha ambayo ni ya Kristo Yesu. Amina. Utaandika hiyo Wafilipi sura ile ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12. Sura ya 4 mstari wa, sorry, sura ni ya 3 mstari ni wa 4 mpaka wa 12. Sura ni ya 3. Anasema mstari wa 4.
Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili, mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikiifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mstari wa 11. Tunamwona huyu ni Paulo anasema alijitahidi kuitimiza haki ya Kristo wakati huo, lakini kulingana na hali na kulingana na jinsi alivyokuwa, kwamba katika ukimtafuta katika ukabila, yeye alikuwa ni Mwisraeli, Mwibrania wa kabila la Benjamin. Ukimtafuta katika kushika Torati, yeye alikuwa ni Farisayo, kwa maana kwamba Torati alikuwa anaijua. Lakini katika yote hakuweza kuitimiza haki ya Kristo, alikuwa anapotea. Elimu yote hiyo aliyopata, nafasi yote aliyokuwa nayo, lakini hakuweza kuitimiza haki ya Kristo kwa sababu alikuwa ndani yake bado ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo isingewezekana yeye kuweza kutimiza ile haki ambayo ndio tunaizungumza hapa, kwamba ili niweze kuitimiza haki hiyo sharti niweze kuishi maisha ya mfananayo Kristo. Nitamani kuishi maisha yanayomfanana Kristo, kwa maana kwa kufanya hivyo ndio nitakuwa nafanyia mazoezi ama naishi katika kuchuchumilia ule utakatifu ambao Kristo Yesu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia katika maisha yetu ya wokovu leo, tunajikuta kwamba watu wengi tunaishi katika vuguvugu. Tunaishi katika vuguvugu kwa sababu kuna hali ambayo tumejihesabia nayo haki ya wokovu ambayo bado hatunayo hiyo haki, hatujaipokea hiyo haki, hatujaipata ama tuliipata tukaitupa. Kwa nini? Kwa sababu vitu ambavyo tunavyojihesabia navyo haki sivyo vinavyostahili sisi kujihesabia navyo haki. Ndio hiyo Paulo alikuwa akiisemea hapa, kwamba Paulo wakati huo akijihesabia haki, alijihesabia haki kwa masuala ya mwilini, akajihesabia haki kwa kabila yake, alijihesabia haki kwamba yeye ni Mwibrania, alijihesabia haki kwamba yeye ni wa kabila ya kina Benjamini, akajihesabia haki kwamba yeye ni Farisayo, akajihesabia. Kwa hiyo akaona kwamba katika zile nafasi zote yeye yumo pale amekaa, kwa hiyo ana haki. Lakini baadaye ndipo alipokuja kugundua, haha, kumbe hapa mimi nakosea, hapa hakuna haki hata kimoja. Ndipo sasa akaamua vyote. Ufarisayo akasema kaa pembeni, Ubenjamini kaa pembeni, mimi namtaka nani? Kristo. Ndio pale anasema kwamba nikayahesabu yote kuwa kama mavi, kwamba akiangalia anaona ni kama choo, kumbe haya kitu, haya mambo haya hakuna mali yangenipeleka. Kwa hiyo akahesabu yote kuwa kama mavi ili aweze kumpata Kristo na kuupata ule uzuri ambao ni wa Kristo. Sasa uzuri wa Kristo wa Yesu, yeye alifikiri kwamba angeweza kuupokea ama kuupata ama kuipokea ile haki kwa staili aliyokuwa akienda nayo. Hapana. Maanake ni kitu gani? Maanake ni kwamba sasa hivi tukiliangalia kanisa kama kanisa ambayo ndio sisi, kuna vuguvugu la ajabu linaloendelea. Yaani unaitafuta hata hichi ninachokisema tu ambacho ni cha kawaida cha dhamira, unaitafuta dhamira njema ndani ya watu hauioni. Lakini huyo huyo ambaye usioona dhamira njema ndani yake, hata ile robo kujua kabisa kwamba labda roho ya Mungu bado ndio anamtengeneza, anajihesabia haki katika hali aliyonayo. Sasa swali linakuja, hiyo haki ambayo ninayojihesabia mimi kwa hali nilionayo wakati ndani yangu nimebeba dhamira mbaya, Hiyo haki najihesabia ni ipi na kutokea wapi? Ndivyo ambavyo alivyokuwa Paulo. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba katika nyakati tunazoishi za sasa, na hasa hichi ndio kipengele ambacho nilikuwa napewa sasa leo asubuhi, ndio maana nimekiandika kwenye karatasi. Katika nyakati hizi ambazo tunazoishi, Bwana alikuwa anasema na mimi kwamba sisi ni maskini tena ni vipofu. Ndio akanipeleka kwenye Ufunuo ile sura ya 3. Yaani kanisa liko kwenye giza nene, lakini kanisa halijui. Kwa nini? Kwa sababu limeshajihesabia haki katika hali ambayo sio ya haki. Tumeshajihesabia haki katika mazingira ambayo sio ya haki. Yaani kwamba hatuko katika mazingira ya haki, lakini tunajihesabia haki ambayo hatuna. Kwa maana siwezi kujihesabia haki kwenye uovu wakati mimi naendelea kuishi kwenye uovu alafu najihesabia haki ya Kristo Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kitu gani? Kwa maana yake ni kwamba natakiwa niaishi maisha ya toba. Kwa hiyo kujizoesha kuishi maisha matakatifu ndio kile ambacho nilicho nishasema, siwezi kurudia. Ni hali ambayo itaniingiza mimi kuwa mtu wa kutubu, mtu wa toba, mtu wa kutengeneza kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwafundisha nikasema, hata nafikiri hilo nilishasema kwamba unaweza ukajikuta hata sasa hivi unawaza vibaya. Mpaka nikawaambia ni namna gani mimi hata Roho wa Mungu anaingiliaga kati. Nikiwaza tu vibaya unashangaa hata kama hata mchana huu sijui nilikuwa nawaza nini. Nikashangaa ukiniuliza hiyo chupa iliangukaje mimi sijui. Lakini pale pale nikagundua hichi ninachowaza sio kizuri. Pale pale nikageuka nikamwambia Bwana Yesu, naomba unirehemu. Naomba unisamehe. Mimi nikiona cha kawaida ambacho nilikuwa nawaza. Kwa hiyo hivyo. Sasa tunatafuta haki katika mazingira ambayo sio. Unaona? Kwa hiyo akanirehemu, nikaomba toba, nikamwambia Bwana Yesu nisamehe. Hayo ndio maisha kujizoesha maisha matakatifu. Kwa hiyo nimejitengenezea mazingira kwamba hata kama natoka mimi, hata kama natembea, nasema jamani, nisije nikajikwaa nikajikuta nimeanguka hapa nimeng'oka na meno, kumbe ni kwa sababu tu niliwaza mawazo mabaya. Kwa hiyo nabaki naishi tu yale maisha, yani kama nishayatengeneza sasa yameshakuwa mazoea ndani yangu. Ndio kujizoesha kuishi maisha matakatifu ili niweze kuitimiza haki. Na ile haki sasa nihesabiwe mimi. Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba sio mimi nitasema nina dhamiri njema, bali Mungu nitaonekana hivyo mbele za Mungu. Na kwamba ninapoanza kuonekana hivyo mbele za Mungu, ndio pale sasa Roho wa Mungu anaanzaga kuingilia kati. Kwamba sasa kwa hatua hii uliofikia mwanangu, hapana. Shetani anapokuja kuleta mchomekezo, ndio pale unakuta anapoipiga ile mchomekezo na wewe ndio unapigwa, kama ndio kama unavyosema ni glasi inapasuka, kama ni mimi nitajikwaa, kama ni yani kunatokea tu mazingira ambayo yatatokea kwangu ambayo nitagundua. Na mwanzo nilikuwa sijui, lakini baadaye ilibidi Roho wa Mungu ni kama vile alinitia ufahamu moyo, ndio nikaelewa. Kwa hiyo sasa hivi nimeelewa chochote kikitokea na ni nini nilikuwa nawaza nini, nilikuwa nasema nini, yani haraka narudi reverse kutafakari, na nasema basi inaweza kuwa mazungumzo haya nilikuwa nafikiri ni mazuri, lakini kumbe sio mazuri. Kwa hiyo nashangaa, chupa imeanguka, kama makaratasi yangu mafaili kesho nayapeleka kule Rita yamemwagikiwa na maji na nini, nikasema nini nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Dhamira njema. Kwa hiyo sasa tunajihesabia haki katika hayo, lakini katika yote hayo ni kwamba tu vipofu na tu maskini. Na hiyo utaandika tu ile Ufunuo sura ya 3, nikienda kumaliza kwenye hiyo ili niingie katika kipengele husika. Andika Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 15. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 17. Leo tumekuwa tunaishi katika vuguvugu, lakini tumeokoka, japo hatujulikani pia kama tumeokoka, na ndio maana tunakuwa hatuwezi kuwa na bidii kwa ajili ya Bwana, maana katika ulimwengu wa rohoni hatueleweki, na ndio maana katika ulimwengu wa damu na nyama pia hatueleweki. Yaani tumebeba sura ambayo kwenye ulimwengu wa roho hatueleweki, na katika ulimwengu wa damu na nyama pia hatueleweki. Lakini hiyo yote ndio inakuja kwenye hicho kitabu cha Ufunuo kwamba kuna hali ambayo tuko nayo ni ya vuguvugu. Kwamba mtu unapokuwa uko katikati kwenye ile vuguvugu, huku haupo na huku hauko, ina maana katika ulimwengu wa roho unatafutwa uko wapi, na katika ulimwengu wa damu na nyama pia nao watu wa dunia pia wanatafuta huyu sasa, huyu kweli ameokoka, sasa wewe mbona hivi sasa hivi. Sasa hiyo ndio hali ambayo iliyoko sasa hivi, kwamba sasa hivi kundi kubwa liko pale katikati kwenye vuguvugu, haliko kwenye moto, haliko kwenye baridi. Ndio maana unakuta makanisa watu wamejaza watu hivi, unakuta kanisa lina watu karibu hata sio elfu ngapi. Kuna makanisa yamejaza watu hivi. Lakini sasa shida ndio inakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema Mungu itoshe katika hilo, kwamba tutafute kueleweka katika ulimwengu wa roho.
Tukieleweka katika ulimwengu wa roho, tutaeleweka katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana atatupa sisi kueleweka. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17 inazungumzia pale mahali ambapo Bwana alikuwa anasema kwamba tununue sasa dawa ya macho, tujipake, tununue mavazi kwake, tusiwe uchi. Nazungumzia kuhusu kanisa la saba la Laodikia, ambapo tunajiona kwamba tuko sawa, lakini kumbe hatuko sawa. Kwa nini? Twafikiri tuko moto, ama mwingine anafikiri tuko baridi, lakini kumbe kwenye moto hayupo, kwenye baridi hayupo, yuko katikati. Na hiyo inakuwa ni shida. Ama mtu anakuwa, kwa sababu mtu akiwa katikati ina maana kwamba kuna urahisi wa kutapikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una urahisi wa Bwana ama Mungu kutapika. Twajidai kwamba tunajua kitu, kumbe hatujui chochote. Kwamba kanisa la leo ndivyo lilivyo, tunafikiri kwamba tunajua sana kwa kuitafuta ile haki mahali pasipo na haki, tunatafuta haki katika mazingira yasiyokuwa na haki, lakini haki ya Mungu imejificha mahali ambapo tunahitaji kwamba kuitafuta ili tuweze kuipata na kuweza kutembea katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.